Na ili la kufungwa makanisa ya Gwajima, kama ingelikuwa Waislamu wafunge msikiti huu mmoja tu, afakaliki afasingefakalika. Kwa sababu gani? Si tumeambiwa huku kwamba dini yetu asiziwe mtu yoyote kufanya ibada, tuwe na uhuru. Kitendo cha kufunga msikiti watu wasiende kuabudu, jihadi hiyo, umetangaza jihadi mheshimiwa. Na jihadi, mtu akienda kupigana jihadi ya haki ya dini, yuko tayari kufa na anaamini kabisa anaamini kabisa akifa anaingia peponi, anaamini kabisa kwamba akifa anaingia peponi. Kwa hiyo kama ingelikuwa Waislamu kufungiwa, kufanyiwa haya wanaofanyiwa Katoliki au waliofanyia Gwajima, Tanzania haikaliki. Wajaribu siku moja.
Hivi kwa mujibu wa maneno haya ya mbunge Bwege aliweza kuyaongea hapa, mimi amenipa kutafakari sana na kuwaza kwamba hivi Ukristo kweli ni kuwa utaila? Yaani Ukristo ni ile hali ambayo kuna watu watakuwa wanaumia. Kama kuna kipindi ambacho kanisa la Gwajima walipitia wakati mgumu sana, lakini si tu Gwajima, hata sisi mzee wetu Mbarikiwa Mwakipesile, mtoto wake kuuawa, kupelekwa mahakamani, kupelekwa kwa ajili ya kanisa. Kanisa lenyewe kwa sehemu kubwa usajili tulikuwa nao wilayani, lakini walilifuta wakasema tutambui usajili huo. Hata zile nyaraka zao za serikali kwa sehemu wakasema si hatuzitambui, mpaka kumfunga magerezani. Ziliwahi kutumwa tumwa tu message, na wakati mwingine hata wachungaji waliwahi, hawa ambao unaona kwa sehemu kubwa unaosema wakubwa wakubwa hawa walikuwa tu wanatuma message za kusema wasie poleni poleni. Hakuna hata wanachokiongea chochote chochote kujaribu kukemea kwamba mambo hayafai. Sasa tuna wahubiri fulani ambao wao utakuta kwa kadi mambo yanavyozidi kuharibika katikati ya jamii, watu watatekwa, watu watauawa, mambo yanaenda vibaya, makanisa yatafungiwa. Wao ukiwasikiliza, ukifuatilia mahubiri yao ni yale yale ambayo ya siku zote itokea miaka ilipoanza, ambao sisi wengine hata tulikuwa hatujaokoka mpaka leo unaona wanaitwa ni walimu. Hakuna aliyetengeneza aliye mwalimu zaidi ya yeye, au aliyetengeneza mwinjilisti mwenye misimamo zaidi ya yeye, zaidi ni wao wenyewe. Tutakuta kila kisimama matengenezo ya kanisa, kila kisimama mwaka wa uamsho, kila kisimama mwaka wa kwenda kukomboa mzaliwa wa kwanza, kila kisimama ni matengenezo ya kanisa ya unyakuo na kwenda kukaribia. Mwisho wa siku unakuja unaona. Na katika kitu ambacho mimi ninachotaka niseme, kuna upumbavu fulani tumeaminishwa sana Afrika, na ndio tunaotembea nao katika siku nyingi hii, ambayo unakuta sisi tutapumzika mbinguni, Mungu ataenda kutupumzisha mbinguni. Huku kuna watu mnateseka, huku kuna watu mnaumia, ila mtaenda kupumzika mbinguni. Na ile tutanyakuliwa. Kanisa gani tanyakuliwa? Hawa kanisa lenyewe, hawa wanaoweka marasta kichwani, wanaoweka minywele mawigi mikope usoni, ndo hao wanaojilemba lemba na kujichubua na kuvaa nguo za kimalaya. Unakuta kama ni mabinti wameweka wamevaa visuruali vimewabana, unakuta vijini sio vijini, vipepo sio vipepo, unakuta kama ndo kanachoimba kwaye kama haya kapiga sindo kinanda kama haya, ndo hao wanyakuliwe hawa. Unajua kuna vitu vingine ilibidi tufike hatua tuwe tuna tafakari za kina, tusiibebe Biblia kama kitaila, kama kichizi kichizi. Na mwisho wa siku tunakuja unaona, hebu angalia maneno ambayo aliyasema Bwege kwamba kwa sehemu kubwa wangefunga msikiti pangechimbika. Sasa unakuja unaona kwa sisi kanisa, upande wa kanisa, hivi kweli Ukristo ni kuwa zezeta, Ukristo ni kuwa chizi, Ukristo ni kuwa mwehu. We mambo yanaharibika, wewe unamwachia Mungu, ni kwenda tu kumwomba na kumkabidhi Mungu. Mungu maliza mwenyewe, Mungu maliza. Hapana dia, hapana. Utakuja utaona kwenye Biblia. Unataka nisome hapa maandiko uone maandiko yalivyoweza kunenwa, yalivyoweza kunenwa. Hivi hata Yesu, Petro, wakina Paulo, wakina Danieli na wengine wengine ambao kwenye Biblia tunavyowasoma. Hivi kwani walipokuwa wanaona mabaya yanaendelea katikati ya jamii, wao waliendelea na kinachoitwa huduma? Kuna mahali fulani si usomi hapa, nitaelezea tu mfano fulani ambao Yesu aliwahi kusema kwamba palikuwa na mtu aliangukia chini ya mikono ya wanyang'anyi wakampiga. Alikuwa anaenda Yeriko, wakampiga. Baada ya hapo wakamtia jeraha, akaja kuhani akapita pembeni.
Akaja na Mlawi akapita pembeni, akaja Msamaria ambaye sio mcha Mungu, akamchukua yule mtu akampaka divai majeraha yake, akampeleka kwenye nyumba ya geni ili ahudumie, akisema hata nitakapokuja tena mutaniambia ni gharama gani zilizotumika ili nije nilipe tena. Akauliza, jirani yako ni nani kati ya wale kuhani, Mlawi na yule Msamaria? Yule ambaye alikuwa ni Farisayo akasema bila shaka jirani mwema yule alikuwa ni mwalimu bila shaka. Akasema jirani mwema ni yule ambaye alimsaidia akamchukua akampeleka kwa nyumba ya wageni. Yesu akasema basi naye nenda akafanye hivyo hivyo, huo ndo jirani mwema. Sasa sisi kwenye dunia tulionayo tunaona itwa walimu, wainjilisti, wachungaji, mitume na manabii. Watu watatekwa, watu watauawa, watu wataumizwa, makanisa yatafungwa. Wako tu mahali ni ukimsikiza mahubiri yake ni yale yale. Mwaka huu uamsho sasa, Mungu amenionyesha kuna jambo kubwa linaenda kutokea. Mungu aenda kufanya njia mahali pasipo na njia. Hivi Ukristo ndo huo, ndo uchizi, utaila? Hapana. Hapana. Kwa hiyo nikuonyeshe hapa, hebu nikuonyeshe maandiko hapa. Nikuonyeshe maandiko hapa katika Wafilipi 2, Wafilipi 2 mstari wa 27. No, Wafilipi 1 mstari wa 27, nisome hapa chap chap. Anasema hivi: lakini mwenendo wenu uwe kama ipasavyo Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona au nisipokuwepo niyasikie mambo yenu kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkiishindania imani ya Injili, wala hamuogopi adui zenu katika neno lolote. Kwao hao ni ishara masubuti ya kupotea, bali kwenu nyinyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu. Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake, mkiwa na mashindano yale yale mliyoyaona kwangu na kusikia kwamba ninayo hata sasa. Huyu ni Mtume Paulo anawaambia Wafilipi kwamba hamkupokea imani kwa ajili ya kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Anasema huku mkiangalia mashindano haya ya mlioona kwangu. Hapa wakati anaandika kitabu hiki alikuwa amefungwa kwa ajili ya Injili. Ngoja nisome mahali fulani hapa katika Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa pili, wa tatu, nisome mstari wa tatu. Anasema hivi, Timotheo wa pili 2:23 anasema ushiriki tabu pamoja nami kama askari mwema wa Yesu Kristo. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze aliyemweka awe askari. Hata mtu akishindana katika michezo apewe taji asiposhindana kwa halali. Yampasa mkulima mwenyewe mwenye tabu ya kazi ya kwanza kuwa wa kwanza kupata fungu la matunda. Yafahamu sana. Sasa ngoja niruke niende mstari wa ngapi? Mstari wa 8 anasema mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu. Nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Yeye amefungwa kwa ajili ya neno la Mungu kama mtenda mabaya. Wachungaji gani wanafungwa kwa ajili ya neno la Mungu sasa? Wainjilisti gani? Zaidi tumekuwa ni Ukristo sasa ndio unaweza Ukristo kweli ni kuwa mataira. Mambo yanaendelea mabaya katikati ya jamii huko mali ni tunaomba sisi Mungu afanye. Oye, afanye Mungu, wewe ndio utakao ufanye. Wewe ndio unatakiwa usimame badala ya Mungu. Maandiko yanasema sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Mungu hashuki yeye. Wewe ndio utakuwa kuwa wakili wa siri za Mungu. Utakuja utaona maandiko yanasema piga kelele, paza sauti. Anasema msiogope sasa kuwa mwili. Anasema niwaambiao ninyi katika giza lisemeni juu ya paa. Anasema mwanadamu nimekuweka kuwa mlinzi juu ya nyumba ya Israeli, sikia neno hili tokalo katika kinywa changu, ukawaonye watu hao. Anasema kuna mahali pengine anasema wasikia au wasisikie, we nena. Kazi ya mhubiri ni kunena, ni kuongea, ni kusema kwamba jambo hili sio sawa. Hebu ngoja niendelee hapa katika Wafilipi hiyo, nirudi tena mbili mstari wa ngapi hapa? Mstari wa ngapi? Mstari wa 4. 2 mstari wa 4 anasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Ukitiririka chini anasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Yesu kila mahali alipoona mabaya hakunyamaza. Huja akina Yohana Mbatizaji mahali fulani anaona Herode anachukua mke wa ndugu yake. Anachukua mke wa ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Filipo. Yohana alimuonya. Utakuja utaona Yohana aliwaonya askari wasishitaki mtu watu kwa uongo. Aliwaonya watoza ushuru kwamba msitoze zaidi ya vile ilivyoamriwa. Hai, mbona sisi sasa sisi tunaitwa wachungaji, walimu, wainjilisti wakubwa wa Pentekoste, Mbona sisi tumekaa kimya kadi mambo yanavyozidi kuharibika? Ndo tunaonekana kama ndo wahubiri wakubwa. Hebu nimalizie na ile andiko jingine hapa katika Yohana wa kwanza hapa sura ya 3. Nisome hapa Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, anasema katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Yesu aliutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi, na sisi imetupasa kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao wengine ndugu. Hebu nisome na andiko jingine hapa katika Yohana hapa. Yohana 10 na ngapi hapa? 16 hapa. 16, Yohana 16. Acha nisome some kidogo na nitasoma na andiko jingine hapa nimalizie. Katika Yohana 16 mstari wa kwanza anasema hivi, maneno haya nimewaambia msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi, naam saa yaja itakapozaniwa kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Saa inakuja ambayo watakuwa wanawaua nyinyi na kuwatia magerezani wakizani wanamtolea Mungu ibada. Pengine tuwashumu. Haya maneno yaliishia kwenye Biblia. Mpinga Kristo atakuja, atalikuta kanisa limenyakuliwa, atapinga nini? Atapinga nini? Mpinga Kristo ni mfumo ambao ulikuwepo tokea Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Ni mfumo ambao unazuia watu kutenda mema. Ukikemea mabaya wanakuambia unachanganya dini na siasa, ila ukiwasifia hapo sawa. Kuna mahali fulani Mtume Paulo anasema imetupasa kuingia ufalme wa Mungu kwa njia ya ziki nyingi. Hebu ngoja nimalizie na kitabu kingine hapa cha Ufunuo. Nitaka niishi hapo lakini acha nisome. Ufunuo 7 mstari wa 13 anasema hivi, akajibu mmoja wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika ziki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Anasema wanatoka katika ziki kuu ile. Ziki kuu ile. Sisi ziki kuu ni ipi? Ziki kuu ni ipi? Hapo tumesema ziki kuu itakuja ipi? Wewe unataka ipi? Ziki kuu ni mfumo unaoendelea katikati ya jamii ambao mcha Mungu ukijaribu kuongea, wewe lazima utafungwa, wewe lazima utatekwa, lazima utauawa. Na mimi ninachoamini Biblia au ucha Mungu au neno la Mungu ni kuwa sauti zaidi ya wasio na sauti. Yaani wewe unasimama mbadala ya wengine. Ucha Mungu ndio huo. Soma kina Yeremia, soma kina Danieli, soma kina Nuhu, soma kina Musa. Biblia inasema Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu. Ucha Mungu ni kuwa sauti ya watu wengi. Sasa leo hii tumewaachia tu ambao ndo wanaharakati, wao ndo wanaokemea masuala ya utekaji. Wewe ni kuchanganya dini na siasa, upumbavu tu tulioshikishwa huku. Hebu acha nikuache kwa tafakari hii. Hivi Ukristo ni kuwa zezeta, mweu, chizi, ni kuwa mnyonge, ni kuwa mwoga? Mimi niishie hapa. Sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani anasema, tengenezeni njia Bwana, nyosheni mapito yake. Tazama Mungu mhukumu wa haki wa kila mtu anakuja na malipo. Hii ndiyo maana neno Maranatha.